Naam, Rais Dr. John Magufuli amewaonya wabunge wa Chama Cha Mapinduzi CCM wanaoshindwa kusimamia ilani ya chama chao na kusahau kuwa ilani hiyo ndiyo iliyounda serikali iliyoko madarakani. Rais Magufuli amesema hayo Ikulu Dar es Salaam katika hafla ya kuwaapisha viongozi aliowateua jana na kutoa mfano wa sakata la korosho lililoibuka mwishoni mwa bunge la bajeti lililomalizika wiki iliyopita, ambapo baadhi ya wabunge wa CCM walikuwa mstari wa mbele kupinga uamuzi wa serikali wa kuzipeleka hazina fedha za mfuko wa zao la korosho. Zaidi na Temaluge Kasuga.
Kangi Alfaxad Rugora.
Naapa kwamba
nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Ni kawaida kwa Rais Dr. John Magufuli kuzungumza na viongozi wapya masuala mbalimbali ya kitaifa mara baada ya kula kiapo.
Wapo waliokuwa wanataka popularity, wanasema watachomewa nyumba, watafanya fujo, wakafanya basi. Nilimwambia waziri mkuu kwamba nataka wafanye fujo na nitaanzia kwenye jimbo lake, mumuulize yuko hapa. Kama kuna shangazi zake ndio ningeanza kwenda kupiga hao. Nasema ukweli wala sifichi. Lazima tufike mahali tuambizane ukweli. Tumepokea uongo mno, it is too much. Na watu wanashangilia mambo ya uongo. Tunataka nchi hii imove, maendeleo ipate, tutoke tulipo twende mahali pengine. Tutamaliza muda wetu, watakuja wengine wataichukua hiyo nchi iendelee hivyo. Ndicho tunachotaka. Na nilimwambia kwamba Mtwara na Lindi kuna wabunge wangapi wa CCM? Akasema wako 17. Si ndio bana niambia hivyo? Nikasema niko radhi waondoke wote. Tutakuwa bado tuna quorum ya kuongoza nchi. Na nikawa nimempigia katibu mkuu wa CCM tukae kwenye mpango huo.
Katika hafla hii, Rais Magufuli hakusita kueleza sababu za yeye kufanya mabadiliko ya kiuongozi katika maeneo husika.
Sasa wewe ndio waziri wa mambo ya ndani, na nimepeleka katibu mkuu ambaye ni meja jenerali. Sijafanya kwa makosa, ninafanya kwa makusudi. Nikapeleka naibu katibu mkuu anayesimamia sheria mzuri, Kailima. Alisimamia kwenye uchaguzi, ukishindwa umeshindwa, ukishinda umeshinda. Nimefanya kwa makusudi.
Hali kadhalika wameweka bayana kero alizoziona katika baadhi ya maeneo na kufikia uamuzi wa kufanya mabadiliko hayo.
Kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, ile ndiyo nimekupeleka, ina changamoto nyingi sana. Kaa tu. Ni wizara ambayo haijani impress. Inafanya mambo ya ovyo ya ovyo. Ukiondoa kazi zinazofanywa na makamishna wahusika wenyewe kwa kila mmoja na eneo lake, lakini huku juu sijawa impressed, na mimi lazima niwaeleze ukweli.
Temaluge Kasuga, Azam News, Dar es Salaam.